Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena kwa ajili ya kuangalia yale muhimu ya kimichezo katika mchezo wa jana wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ngao ya Jamii, ambayo iliwakutanisha mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tunawazungumzia Young Africa wakicheza na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulichezeka jana saa 1 usiku pale kwa Mkapa. Mchezo ulitamatika kwa kipigo kutoka kwao Simba goli 2-1. Kama kawaida, jana ndugu yangu hapa Juma Ayo alipata nafasi ya kuzungumza na wachambuzi wetu kuhusiana na mchezo huo kabla hujaanza. Leo mimi nimepata nafasi nyingine kuwaita wale wale kuzungumza nao yale yale kabla ya mechi walizungumza, tuwasikie nao leo sasa watasemaje baada ya matokeo ya dakika 90 mchezo huo kwisha. Mimi naitwa Sudi Mkumba na hii ni Vala TV. Kama kawaida niko naye Jemedari Saidi mwana wa Kazumari pamoja na Wilson Oruma. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari.
Yeah, safi.
Mko vizuri?
Sana.
Naona kama mambo yamekwenda kidogo tofauti na matarajio yenu. Nikianza na Wilson, jana ulisema we Simba ndo underdog na matokeo
Underdog kafungwa.
uliamini hivyo. Jemedari, ilikuwa tofauti kwako. Wewe uliamini Simba ni underdog lakini anaweza akashinda.
Yeah.
Mambo yamekwenda tofauti. Kuna vitu vingi vya kuzungumza katika huo mchezo. Ndani ya dakika 90 kuna mambo mengi yamejitokeza hapo, lakini la kwanza ambalo natamani tuanze kuliangalia mchezo wenyewe kwa ujumla wake. Nikianzia kwako Jemedari, uliamini kwamba Simba ni underdog kutokana na uhalisia wa timu yenyewe jinsi ilivyo, lakini uliamini anaweza akapata matokeo ya alama tatu katika, anaweza akapata matokeo ya ushindi katika mchezo huo. Mambo yamekuwa tofauti. Unadhani kocha alikosea sehemu gani katika mchezo huo mpaka wakajikuta wamepoteza kwa goli 2-1?
Yeah, actually kocha unaweza usimlaumu kwamba alikosea, lakini unaweza kwanza ukamsifia mwalimu wa upande wa pili, mwalimu wa Young Africa, nadhani au alionyesha na masterclass yake aliyokuwa nayo kwenye mbinu, kwa sababu mwalimu wa Simba kama tulivyotarajia aliwachezesha wachezaji wale wale eneo la ulinzi ambao walicheza kwenye mchezo uliotangulia na mabingwa wa Ethiopia, wale wale, backline haikubadilika hata kitu kimoja, mpaka kuingia kwenye eneo la kiungo, mpaka kwenda kwenye eneo la ushambuliaji akabadilika mtu mmoja tu, akaanza Clatous Chama, sio? Lakini waliobaki walikuwa ndo wale wale waliocheza mechi hiyo. Lakini Chama kwa nini aliingia? Chama inawezekana aliingia kwa sababu tu ya action aliyoifanya kwenye mechi ambayo walishinda mabao mawili na dhidi ya St.
Asante George.
George. Ile action aliyofanya akatengeneza goli kwa Okwa. Sasa jana nadhani Simba wamekuwa exposed, wameonyeshwa madhaifu yao kama ambavyo Young Africa walionyeshwa madhaifu yao na Vipers. Yanga wakaifanyia kazi wiki nzima, wamekuja kuwa expose Simba. Simba ndio ya better side kwenye kipindi cha kwanza, lakini ni vile tu kwa sababu Mwalimu Nabi alikuja na mpango kazi ambao aliuamini kwenye kipindi cha kwanza, akafanya kazi moja kubwa sana kwenye coaching ambao ni game reading. Hii ni kazi kubwa kwenye mpira, kukaa wakati mpira unacheza yako na upande wa pili nani anawasumbua au nini kinawasumbua, ni kitu kikubwa sana. Na sijawahi kusikia Yanga wakimtambulisha mtu ambaye ni game reader, mtu ambaye anasoma mchezo alafu anasaidia kwa mwalimu. Lakini Simba nafikiri wanaye
Simba wanaye. Yeah.
Sub somebody Kevin Mavunga.
Zambia,
kutoka Zimbabwe kama sikosei.
Zimbabwe, yeah.
Lakini imagine watu ambao hawana mtaalamu wa hivyo wamekwenda wakajua kumbe sehemu tunaopata matatizo ni eneo la kiungo. Mwalimu akamuingiza Bernard Morrison, akamuingiza na Jesus Moloko. Mmoja akacheza wide kulia, mwingine akacheza wide kushoto, na akawapa role ya kutokuja ndani, kaeni nje ili mfanye mabeki wao wasitembee. Kama wewe unamlinda Morrison, upati muda wa kwenda mbele, unanielewa? Utabidi ubaki naye. Eno Kibaka na Ouattara wakapata kazi sasa, badala ya kuangalia midfielders wakawa wanaangalia zaidi pembeni, kwa sababu ndo kuna threat, unanielewa? Akamchukua Aucho ambaye kwangu kipindi cha kwanza nilidhani angestahili kutoka. Mwalimu akani prove wrong, akamsogeza kwenye tundu katikati ya kiwanja ambapo kulikuwa na Sadio na kulikuwa na Mkude. Hawaji kwenye kukaba, wanakaba wote kwa macho. Kwa wakiwa wana mpira hawawezi kukaba, na wakiwa na mpira ya Afrika. Kwa hiyo akamtengenezea Aucho nafasi ya kupiga pasi. Aucho anaweza kuwa anazeeka, lakini bado ustadi wake kwenye kupasia, usahihi wake kwenye kupasia uko pale pale. Angalia namna goli la kwanza lilivyotengenezwa, Akihusika kwenye kutoa pasi kwa Mayele, kucheza double pass, mpira ukaenda kwa Aziz Ki akatumbukiza ndani. Mabeki wa Simba hawawezi kukaba kabisa.
Shikilia hapo hapo jemedari. Wilson Oruma, wewe baada ya mechi ya Simba na St. George uliandika kwamba wengi waliamini Simba iko bora, lakini wewe uliandika kwamba uliiona ina mapungufu makubwa na ukaamini kwamba St. George ungeongeza nguvu kidogo, pengine ungepata magoli mengi zaidi. Kocha hakukiona hivyo kwa sababu alianzisha kikosi cha namna ile ile na yale ambayo wewe uliyazungumza ukiandika Instagram yamejitokeza, wakajikuta wanaadhibiwa. Kocha wa Simba alipotea sehemu gani?
Unajua wakati mwingine ndo changamoto tunayo kwenye tasnia ya uchambuzi, sio? Tunapenda ku celebrate vile vitu ambavyo mashabiki wanapenda kuvisikia. Yaani kwa mfano Simba, wakati Simba imeshinda, always wachambuzi wanapenda wanajua kile ambacho mashabiki wa Simba wanapenda kusikia. Bwana Chama kafanya hivi, Okra kafanya hivi, usimuelewa. Lakini ule upande mwingine ambao sasa huo ni upande wa coaching zaidi, kuangalia vitu into details kwamba hii timu ni kweli imeshinda, umeelewa, lakini walikuwa na madhaifu moja, mbili, tatu. Na mimi nilisema madhaifu kubwa ya Simba ambayo nilikuwa nimeona, timu haikuwa na muundo mzuri kwenye kuzuia, umeelewa?
Ndio.
Yes, ile structure ya kuzuia, yani sawa, tumekwenda kushambulia, ile tunasema negative transition kutoka kwenye kushambulia kwenda kwenye kuzuia, tunafanyaje? Umeelewa? Kwenye kipindi cha kwanza nafikiri mwalimu alikuwa superb, homework walifanya vizuri, kile ambacho Vipers walikifanya kwa Yanga na Simba walikifanya kwenye kipindi cha kwanza, kwamba Young Africans ni moja kati ya timu nzuri wanapoanza mashambulizi kutokea nyuma. Umeelewa? Kwa sababu Diarra ana uwezo wa kuona pasi na akaipiga. Jobu ana uwezo wa kuona pasi na akaipiga. Bangala the same, anaweza kaona pasi akaipiga. Kwenye midfield, Sure Boy anaweza kaona pasi akaipiga. Aucho the same. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuzuie hiyo. Na namna ya kuzuia maana yake ni kuanza kufanya pressing kwenye lango lao. Simba ukiangalia jana wameanza na strikers watatu. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuimatch vizuri ile build up ya Young Africans, kwa sababu Yanga wanajenga mashambulizi na watu watatu. Jobu, Bangala katikati yao anakaa Diarra. Kwa hiyo mbele kulikuwa na Sakho, Kibu Denis pamoja na Kiombo. Kwa hiyo ile build up ya Yanga walikuwa wanaweza kuimatch vizuri kwa namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing. Kanuti pamoja na Mkude walikuwa wanakwenda kwa Sure Boy pamoja na Aucho. Kwa hiyo Simba wakastop kabisa namna ambavyo Yanga walikuwa wanaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo option ya Yanga ilikuwa ni kupiga, ulikuwa unaona Diarra anapiga mpira mbele. Sasa once ukishapiga mpira mbele, manake mechi inakuwa kwenye kushinda zaidi 50-50, kwenye kushinda second balls, na kwenye hiyo kusema kweli Kanuti na Mkude walifanya kazi nzuri sana.
Vizuri.
Lakini kwenye kuanza tu kwa kipindi cha pili, unajua Yanga walipata bao dakika ya 49.
Kipindi cha pili.
Yes.
Yeah.
Kipindi cha pili. Usimuelewa. Kwenye kuanza tu kwa mpira, nafikiri sasa hii sio shida ya, nafikiri sio shida ya coaching, kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza tumeshaona idea ya kocha. Yaani kocha anataka kufanya nini once mpinzani akiwa na mpira, kwamba kocha anataka timu ifanye pressing.
Hivi.
Unaelewa? Lakini pengine kwa sababu ya mafundisho wachezaji hawajazoea kwao, aina hii ya mpira ni jambo jipya kwao. Kwa hiyo wakati mpira unaanza kwenye kipindi cha pili hawakuanza vile ambavyo mwalimu anataka wao wafanye. Yanga wakaanza na build up nzuri kule nyuma. Bangala anaiona pasi kwa Aucho. Kanuti ambaye mwanzo alikuwa anafanya pressing kwa Aucho alikuwa yuko mbali.
Okay.
Alikuwa anataka kwenda lakini alikuwa late. Jonas Mkude ambaye alikuwa anafanya pressing kwa Faisal na Sure Boy. Umeelewa? Sasa kwenye kipindi cha pili manake anapaswa kwenda kufanya pressing kwa Faisal, lakini anaona ile tendo anachelewa. Henock Inonga, umeelewa?
Yes.
Anaona anapaswa kwenda kufanya pressing kwa Fiston Mayele. Anataka kwenda lakini alikuwa late.
Yeah.
So umeelewa? Sasa hiyo exchange ya passing hapo kila mtu alikuwa yuko free.
Na Yanga kwa quality ambayo wako nayo wakiwa na mpira, unamwacha Mayele akiwa free, unamwacha Aziz Ki akiwa free, anaweza kaona pasi, anaweza kafanya execution, hawa watu watakuua tu.
Timu zote mbili zimefanya usajili mkubwa kuelekea ya jana ya Ngao ya Jamii. Makocha wote walijaribu kutumia zaidi vikosi vilivyopita, yani vya msimu uliopita. Maigizo yalikuwa machache. Kwa mfano ukiangalia kwa upande wa Yanga, Aziz Ki ndio mchezaji ambaye anaonekana mpya, alianza katika mchezo ule. Kwa Simba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Wao tumemwona ameondoka, ameongezeka Otala, lakini Onyango amebaki benchi jana akicheza na Inonga. Hiyo combination ya Otala na Inonga jana ilifanya kazi vizuri.
Kipindi cha kwanza unaweza ukasema yes, na ni kwa sababu tu au Yanga walikuwa wapati wasaa wa kupitisha mipira, na watu waliokuwa wameanza Young Africa eneo la mbele walikuwa wape kazi kubwa sana au mabeki, lakini kuja kwa Bernard Morrison, kuja kwa Moloko, alafu Faisal akashuka chini kidogo, Aziz Ki akawa anacheza nyuma ya Mayele, Faisal akawa anacheza hapa kati na Ucho.
Mayele. Aucho.
Ilikuwa inatengeneza interpasses kati ya viungo au watatu ambao wanatengeneza triangle. Juu yuko Aziz Ki, lakini chini yake kuna Faisal na Ucho. Chini yao huku ndio kwa kina Bangala. Sasa hii triangle ya hapa inayotengenezwa huku juu kushoto kuna Bernard Morrison, kulia kuna Moloko, ndani yake ni Fiston Mayele ambaye anaweza kwenda kushoto, anaweza kwenda kulia, anaweza kushuka chini kupokea mpira. Wakati huo Aziz Ki anaweza akiwa Mayele anakuja huku yeye akatumbukia ndani, sio? Sasa hizi movement na passing accuracy ilikuwa haipati Yanga kipindi cha kwanza. Walipokuja kuifanya kipindi cha pili, defense line ya Simba yote total ikawa imevurugika. Tukaona sasa madhaifu anayozungumza Wilson kwenye kukaba back line au center back.
Wilson.
Huwezi kumwacha namba 9 au namba 10 ana drop, alafu ukaenda naye ukamwacha. Pale unapomwacha ndipo anapopokea mpira. Ndio kilichotokea. Mayele anapoachwa amepokea, akacheza wall pass. Pasi ikarudi kwa Aziz Ki akaikiwa njiani. Kwa sababu hizi pasi zinatengenezwa kwa makusudi na strikers, they have to move. Pasi imeonekana ndani, amepewa, amekwenda. Kuna pasi nyingine alitumbukiziwa Bernard Morrison na Aziz Ki. Mpira ukaenda mpaka kwa goalkeeper. Ni vile tu Bernard unaweza kusema hakutake risk. Moja akataka kujaribu, akataka kulazimisha penalty.
Ndio.
Yeah.
Kama angeamua ule mpira badala ya kuutoa nje ili akagongwa iwe penalty, angeupiga ndani, tulikuwa tunazungumza kitu kingine.
Na Mayele kwa kwenye nafasi.
Tulikuwa tunazungumza kitu kingine.
Kitu kingine ya.
Lakini angalia the blind side aliyokwenda kukaa Mayele wakati ana receive mpira kutoka kwa Job kwenye goli la pili. Maana yake amekwenda huku kuna mabeki wote central defenders. Amekwenda kukaa sehemu ambayo hakuweza kuwa noticed na central defenders. Sasa unajiuliza, yani central defender mtu wako wa kwanza si yule the lead striker ndio unamwangalia full time yuko wapi? Anawezaje kwenda kukaa sehemu ambayo yani wewe utambui alipo?
Okay.
Then wewe unafanya kazi gani? Amekwenda amereceive mpira peke yake. Mshambuliaji wa type ya Mayele anapopokea mpira akatumbukia ndani ya 18, what else? Amekish kulia, katoka na mpira kushoto, kapiga mguu wa kushoto, wakati Enoch anaweka mguu, mpira umepita katikati ya miguu yake. Goalkeeper hawezi kumlaumu sana. Mpira umepita katikati ya miguu ya beki, alafu huu hapo goalkeeper kaweka mkono, hamna kitu.
Tayari gol.
Kwa hiyo wamekuwa exposed kwenye eneo la kiungo na backline. Kuna kazi kidogo. Mimi nadhani mwalimu anapaswa kuangalia nafasi ya Onyango, mtu ambaye anacheza basic, haongezi vitu vingi kwenye kucheza.
Onyango.
Inonga ana vitu vingi mno anaviongeza. Kuna matukio jana angeleta madhara. Kuna tukio la kwanza ilikuwa amerudishiwa mpira kutoka na Israeli, akauona kama mpira mrefu, kataka si kucontrol, kaupisha kwa goalkeeper haufiki, yeye akashaupisha kwake mbali, goalkeeper akaja aka clear.
Kaona hehe katikati.
Mpira mwingine katoka nao upande ule wa Ezra, kataka kwenda, kataka kugeuka, sijui anageuka, watu wamemgusa kidogo, kalala chini, refa akasema twende, wakakosa goli.
Yeah.
Mpira alikwenda kucheza foul, ali drive mpira ukawa mrefu. Central defender unatakiwa kucheza precisely, unacheza yani kwa basic tu, control, mtu yupo mpe
Unadili na vitu muhimu tu uwanjani.
precisely.
Wakati tunaelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mara nyingi tunakuwa tunalalamika na waamuzi, matatizo mengi yanajitokeza. Hii ni mechi ambayo inaenda kutufungulia pazia la msimu unaokuja. Katika mechi ya jana, waamuzi waliiweza mechi kwa namna gani, pamoja na presha kubwa ya Simba na Yanga?
Mimi Nafikiri Sasi amefanya kazi nzuri. Yes, to me amefanya.
Yeah.
Umeelewa? Unajua wakati mwingine waamuzi nao kuuelewa mchezo wenyewe. Anaweza akaelewa sheria 17 za mchezo kuzitafsiri, lakini wakati mwingine pia lazima aelewe dynamic ya mchezo. Lazima aelewe tabia za wachezaji kwamba situation ikiwa hivi mchezaji anaweza kureact vipi, kutaka jambo gani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri haya matukio yote Sasi aliweza kuya manage vizuri, ingawa nafikiri aliweza kumiss tukio la Henock Inonga, nafikiri alistahili kadi nyekundu.
Kuyamudu. Yeah.
Ile ilikuwa ni reckless dangerous play. Wachezaji huwa mnafundishwa kuweza kujilinda, lakini kumlinda mchezaji mwenzako.
Mwenzio, yeah, fair play.
Namna ambavyo Henock aliingia, nafikiri alistahili kupata kadi nyekundu.
Naikuwa sawa. Yeah. Jemedari, hilo tukio la Enoki ambayo limesimama kama mwamuzi pale. Enoki amefanya faulo mbaya ambayo imeonekana pale, akampa kadi ya njano, lakini baadaye tunamuona Sure Boy naye akaja kureact. Tukio zima lile kutoka kwa alichokifanya Inonga mpaka kufika kwa Sure Boy, maamuzi yatakiwa yaweje?
Yeah. Unajua saa zingine tunasema waamuzi tunawaonea kwa sababu sisi tunaona tukio mara ya pili kwenye television. Lakini kwa tukio la Henock, Eli wala hakuwa mbali. Alikuwa kwenye eneo la tukio. Na namna ambavyo mpira ule mtu umemshinda, lakini namna alivyokwenda kucheza kuupiga, yani kishari kabisa. Alafu bahati mbaya na mwenzie anakwenda kucheza, mguu wake uka overlap ukaenda kichwani kwa Salum. Nadhani ilikuwa inastahili red card, wala hakukuwa na ubishi. Lakini reaction ya Salum isingefaa kupitwa nayo unnoticed. Ilifaa walau aonyeshwe kadi ya manjano, kwa sababu reaction yake na yeye ile kutaka kama kuretaliate haikuwa sawa sawa.
Kadi ya manjano. Sawa.
All in all, Simba walilalamika sana hasa kipindi cha kwanza. Haya yote aliyosema Wilson nakubaliana naye. Lakini kuna matukio aidha Heli naye yalikuwa ni oversight, kwa sababu alishaona hawa kama wanataka kuni win. Kwa kuna matukio yanatokea sasa, inaweza kawa ni kweli, alafu sasa wewe unaona huyu si anataka kuni win, unamwacha.
Ngoja nimuonyeshe, yeah.
Kwa hiyo kidogo kidogo inatengeneza chuki, inatengeneza maumivu kwa upande wa pili. Kuna tukio la Enoch, kuna tukio la Sako wakati anapiga, kuna mtu alikwenda late, nafikiri ni Aucho, aenda akamgusa, alafu ule mpira Eli akamuona, wakaenda mpaka akaenda kusimamishia kule, akaenda Enoch naye akaguswa.
Yeah.
Hayo matukio Simba kwa wanalalamika na watu hata kiwanjani kama wanafikia wanaimba ile refa refa refa. Kuna tukio Aziz Ki mpira amecontrol alafu akaugonga kwa mkono, watu wa Simba wakalalamika pia. Sasa yale malalamiko ukiwa unacheza sasa, yale malalamiko ukianza kuyahesabu yanakuja moyoni, unaona kama refa ndio linakutengeneza tukio kubwa baadaye ambalo kwa namna yoyote ukiwa mchezaji mpira ambaye tutakusema wewe ni professionally matured, unatakiwa uvumilie.
Anaonea.
Tunataka uvumilivu wako sasa.
Okay.
You don't react kama alivyo react Henock.
Enock Inonga. Yache huyo ni Jemedari Saidi pamoja na Wilson Oruma. Kama tulivyokuambia, tulikuwa tunaangalia matukio yaliyojitokeza katika mchezo wa jana wa Ngao ya Jamii ambao uliwakutanisha Young Africa pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla tujaondoka hapa, dakika moja moja, nataka kujua mchezo huu unatoa taswira gani sasa kuelekea kwenye ufunguzi wa ligi? Nafasi ya Yanga ikoje kwenye kutetea ubingwa huo na nafasi ya Simba ikoje kwenye kuhakikisha wanarejesha? Maanake mwaka msimu uliopita walipoteza makombe yote matatu na moja tayari ili kama lishawekwa pembeni la ufunguzi. Imebaki kombe la FA pamoja na ligi kuu. Kwa picha tuliyoiona jana, aina ya mchezo wa jana, performance ya timu zote mbili, nafasi zao zikoje? Nikianzia kwako Wilson.
To me nafikiri Young Africa wana nafasi kubwa sana ya kutetea ubingwa. Wana nafasi kubwa ya kutetea ubingwa. Msimu uliopita walichukua ubingwa wakiwa unbeaten, maanake they were a better team.
Yes.
Umeelewa? Hakuna kocha ambaye alipata majibu kwenye mbinu za Yanga walifanikiwa kumbakiza Nabi. Na mimi niliandika sehemu kwamba usajili bora kwa Yanga msimu huu ni kumbakiza Nabi.
Nabi.
Sio, umeelewa? Master tactician. Kwa hiyo wanaye mwalimu, wana 100% kikosi chao cha msimu uliopita, alafu pia angalia the quality ambayo wameongeza kwenye kikosi chao. Sio, umeelewa? Duniani kote huwa inakuwa ni changamoto ya mwalimu how unaweza kuimprove timu ambayo imeshinda kila kitu kwa msimu uliopita. Kwa sababu lazima uhakikishe kwamba level ya motivation ya hawa wachezaji haiwezi kwenda chini.
Chini ya.
Bado uendelee kuwa na njaa ya kushinda.
Yeah.
Lakini ukiangalia hiyo quality ambayo imeongezeka, mtu kama Faisal, ukimwangalia mtu kama Aziz Ki ambaye ameongezeka kwenye kikosi, Hakuna namna ambavyo unaweza ukarelax. Ukiangalia additional ya Bernard Morrison, hakuna namna mchezaji ambaye ulikuwa msimu uliopita unaweza uka relax. Kwa hiyo kwa quality ambayo iko Young Africa, mimi nafikiri bado wanao nafasi kubwa sana. Ni timu ya kuifunga. Yaani ukitaka kushinda ubingwa msimu huu ambao unataka kwanza unapaswa kuishinda Yanga.
Kuishinda Yanga uweze kufanikiwa.
Yeah.
Jemedari, kwa upande wako mtazamo ukoje? Yanga ya msimu uliopita haijapoteza mchezo wote, ni timu ambayo ilifunga magoli mengi na kuruhusu magoli machache, lakini msimu huu kuna watu wameongezeka na wameanza kwa kumfunga mtani.
Yeah, wame improve Yanga. Na mara baada ya kuona Azam leo jioni, nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema, lakini siwezi kuamini kwamba Azam wanaweza kuimprove kiasi kwamba wakapita quality ya Young Africa. Quality yao ni kubwa, wameongeza quality. Timu ambayo inakuwa na nafasi kubwa ya kushinda msimu huu kikombe tena ni Yanga, alafu yoyote kati ya Azam na Simba wanakuwa wanafuata.
Ya Simba.
Challenges watazipata kwao. Sidharau timu zingine, lakini walichokiongeza ni kuja kushindana tu, na I believe lakini Yanga wanaweza wakashinda kikombe cha pili mfululizo sio bila kufungwa. Wanaweza wakapoteza, lakini waka maintain status ya kuwa mabingwa.
Wakachukua ubingwa. Ya kuchukua ubingwa. Yes, hao ni wachambuzi wetu kama tulivyokuambia. Tutajitahidi kuhakikisha kila tukio lile kubwa kabisa sisi kama Vala TV tutakuwa tunakuletea. Huyu alikuwa ni Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, Wilson Oruma, mimi naitwa Sudi Mkumba na hii ndio Vala TV. Tuko tunaangalia mechi ya jana, watani wa jadi, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania na dabi ya Kariakoo. Endelea kubaki nasi.